Habari ndio hiyo. Wafugaji wa kuhamahama kutoka jamii ya Masai, Turkana, Rendille na Samburu katika eneo la Laikipia wameandaa hafla ya kuwafunza vijana katika jamii mila na tamaduni za jamii hiyo. Hafla hiyo iliyofanyika katika eneo la Eldana, Laikipia Kusini, ambako jamii hizo zilitoa mafunzo kuhusu dawa za kienyeji, vyakula, nyimbo na maombi ambayo yanaambatana na jamii zao. Waliopanga hafla hiyo wanadai kwamba elimu ya magharibi imechangia kupotea kwa asili ya tamaduni zao na hivyo ipo haja ya kuelimisha vijana wa kizazi kipya kutoka jamii hiyo.
Wacha mimi niingia karibu na wazee, mimi nataka kusoma hapa. Bwana, nani yuko chini? Twende. Usipange line, kuja, panga ingine hapa. Ingine hapa, line.
Katika hii mila ya Kisamburu, sisi tuliona ya kwamba hii mila yetu vile tumekatalia inaweza kutufanya tupotee, maana tumesomesha watoto kwa muda mrefu. Watoto wengine unasomesha na wanapotelea kabisa kwa masomo, mpaka unashindwa mtoto aelewi hata vile unataka kwake.
Hii culture tunaonesha watoto, hata kama hiyo chakula sasa unasikia nyama ya wasee, nyama ya wakijana, maziwa ya wamama, maziwa ya mtoto kidogo. Kwa sisi kwa Turkana, mtoto hawezi shika kibuyu ya mzee, hawezi karibia. Ni mama tu peke yake ndio natengelezanga kibuyu ya mzee.
Tangu utoto wetu tulikuta tu watu wamama ndio wanajenga, hakuna mwanaume anaweza kukusaidia wala vijana, ni wamama tu, labda msichana akusaidie. Hata wewe unaonyesha msichana yako.
Mtazamaji, asante sana kwa kujumuika nasi katika awamu ya leo ya taarifa za mbiu ya KTN. Mwendo wa saa 1 nitarejea na taarifa za KTN leo. Wanazilizala viwanjani wanajiandaa kukua studioni na vile vile Zubeida Kananu, dadangu kipenzi, atakuwa studioni mwendo wa saa 12 na jukwaa la KTN. Mimi ni Mary Atwoli, endelea kutazama runinga ya KTN News. Kwa heri kwa sasa.